Napenda kuhabarisha umma kwamba tarehe 16 ya mwezi huu wa 11 tunatarajia kufanya mkutano mkuu wa Umoja wa Wanawake wa mkoa wa Katavi, ambao mkutano huu unafanyika kila baada ya miaka 5. Hivyo basi mkutano huu ni mkutano wa uchaguzi ambao utafanyika kuanzia saa 2 asubuhi na mwisho inategemea na jinsi wepesi wa wapiga kura. Vile vile kuna swala la wagombea. Wagombea nao ambao majina yao tayari yamesharudi na tayari wameshapata barua waweze kuhudhuria mkutano huo. Na niseme tu kwamba kwa wale ambao ni wagombea ambao tayari wameshapata barua, waombe kura kwa ustaarabu, wasikanyagane na wala wasitumie rushwa kwa ajili ya kuomba kura kwa nafasi hiyo. Uongozi ni wa Mwenyezi Mungu. Leo hii unaweza ukatoa rushwa na ukabambwa, kwa matokeo yake ukishinda sisi tunakuondoa kwa nafasi hiyo. Lakini ni wahase wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT wa mkoa wasipewe rushwa ya aina yoyote kwa ajili ya mtu yoyote kumchagua. Yule ambaye atagundulika kwamba amepewa rushwa, yeye pamoja na huyo mgombea ambaye amempa rushwa, wote kwanza ni ndani. Baada ya hapo vitu vingine vitafuata. Nawakaribisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya ya wanawake, lakini hasa wale wajumbe wa mkutano mkuu ambao wajumbe hao wanatoka kwenye kila kata, wajumbe wawili kwa maana ya mwenyekiti na katibu, lakini vile vile kuna viongozi wa ngazi ya wilaya ambao nao wanatarajia kuwepo kwenye mkutano huo. Na mkutano huo utafanyika kwenye ukumbi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpanda. Hivyo basi nawakaribisha wote ambao ni wajumbe wa mkutano huo waweze kuhudhuria. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenye mkutano huo. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Kiukweli sisi tumejipanga vizuri kama wapiga kura. Siku ya kesho tarehe 16 tutakuwa tuna uchaguzi wa jumuiya zote tatu kwa maana ya UWT, vijana na wazazi. Hivyo tunaomba wananchi wa mkoa wa Katavi lakini pia na Tanzania nzima itegemee mkoa wa Katavi kufanya vizuri kwa maana ya kuchagua viongozi bora na si bora kiongozi, lakini pia uchaguzi na imani utakuwa uhuru na wa haki kwa sababu tumepewa uhuru wa piga kura. Tutafanya vile inavyostahili kwa matakwa yetu sisi na si kwa kulazimishwa na mtu.